Mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu Kristo amefufuka. Afufuke maishani mwako leo. Ayafufue yote yaliyokufa. Akupe mwanzo mpya. Akupe connection mpya. Akupe maono mapya, kwa sababu amefufuka pamoja na wewe. Tumpe Bwana makofi ya shangwe. Wageni, asante kwa kuja, karibuni sana. Mungu awabariki kwa kutembelea leo. Wapigeni makofi wageni wetu, ndugu zangu. Vizuri sana. Sasa bila kupoteza muda, tufungue Mathayo 27. Kitabu kile cha Mathayo 27. Mathayo 27 na mstari wa 62 hadi mstari wa 66. Biblia inasema maneno haya: hata siku ya pili ndiyo iliyokuwa baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Tuseme wote, yule mjanja. Tena wanamuita Yesu maneno hayo, wanasema yule mjanja, alafu walijifanya wamesahau. Yaani watu waliokuwa wasanii hao walijifanya yani wamesahau, yaani wamemuua mtu Ijumaa, alafu wamejifanya wamesahau, alafu ghafla wanajifanya wamekumbuka. Jambo tukio kubwa likitokea Ijumaa utasahau, hasa la kuua mtu na wewe umehusika utasahau. Ila hapa wanajifanya, ukisoma eti Bwana tumekumbuka, yaani maana yake walikuwa wamesahau eti, alafu wamekumbuka baada ya kumuua yule bwana. Ndio wanasema yule mjanja alisema alipokuwa hai siku ya tatu atafufuka. 64 mstari. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Wanaongea maneno magumu sana. Hebu semeni, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Maana yake unaelewa anachokuambia. Yaani kuzaliwa kwa Yesu Kristo ulikuwa ni udanganyifu. Kukamatwa kwa Yesu Kristo na kusulubiwa ulikuwa ni udanganyifu. Kufa kwake ilikuwa ni udanganyifu, ila ulikuwa ni udanganyifu wa kwanza. Kwa hiyo kufufuka kwake utakuwa udanganyifu wa mwisho na utakuwa na nguvu sana kuliko ule wa kwanza. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo wanajitahidi kudhibiti udanganyifu wa mwisho usiweze kutokea. Tuko pamoja? Vizuri sana. Mstari wa mwisho wa 65 na 66, Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Sasa ndugu zangu, darasa langu, yule mjanja Alisema siku ya tatu atafufuka. Tuseme wote, yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo ndo darasa langu nimeona niliite hivyo hivyo kama mabwana walivyomwita Yesu. Jamani, haleluya. Na darasa hili tutaligawa katika vipengele viwili tu kwa sababu ya muda wetu ulivyo. Kipengele cha kwanza, maana ya maneno yule mjanja. Maana ya maneno yule mjanja. Na kipengele cha pili, yule mjanja alisema siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo darasa letu lenye kichwa cha somo yule mjanja alisema siku ya tatu nitafufuka lina vipengele viwili. Yesu na Bwana, wewe ni Mungu uliye hai, unao uwezo, unayo mamlaka, unayo neema. Tuachilie neema yako leo kwenye ibada hii. Yale unayoyakusudia kufanyika katika mioyo yetu yafanyike leo. Tuko tayari, yafanye leo katika jina la Yesu. Sema amen. Asante sana. Sasa moja ya tukio muhimu sana katika imani ya Ukristo ni pamoja na tukio la kusulubiwa Yesu Kristo, kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nitarudia. Moja ya tukio muhimu sana katika imani ya Ukristo ni pamoja na tukio la kusulubiwa Yesu Kristo, kufa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tukio hili halikuwa tukio la bahati mbaya. Tukio hili la kusulubiwa na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo halikuwa tukio la bahati mbaya, sio bahati mbaya. Tuseme kanisa zima, mambo haya yaliyompata Yesu hayakuwa bahati mbaya, ulikuwa ni mpango uliopangwa na Mungu tangu zamani. Kwa hiyo Yesu Kristo kufa kwake haikuwa bahati mbaya, na ndio maana Yesu yeye mwenyewe kwa hekima yake alirudia hili tukio tena na tena, mara kwa mara, yeye mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake. Narudia sentensi hiyo tena kwa wanaokopi. Yesu Kristo katika hekima yake alilirudia jambo hilo tena na tena, mara kwa mara alipokuwa na wanafunzi wake. Na hii ni kwa sababu mateso ya Yesu Kristo na kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo ndiyo kilele cha juu zaidi cha huduma yake ya ukombozi kwa mwanadamu. Yesu Kristo katika hekima yake alirudia rudia tena na tena, mara kwa mara alipokuwa na wanafunzi wake, Na hii ni kwa sababu mateso ya Yesu Kristo na kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo ndiyo kilele cha juu zaidi cha huduma yake ya ukombozi kwa mwanadamu. Na utaona Yesu Kristo akizungumzia juu ya tukio hili mara kwa mara na kila wakati, akijitaja yeye mwenyewe yale yatakayompata. Na ukisoma maandiko yafuatayo, mimi sitayasoma kwa kuokoa wakati, nitakupa wewe maandiko hayo. Utagundua kuna neno moja Yesu amelirudia katika maandiko karibu yote. Alikuwa anasema imempasa mwana wa Adamu kukamatwa, kusulubiwa na kufa, na siku ya tatu atafufuka. Neno imempasa linamaanisha must kwa Kiingereza, ni lazima. Tuko pamoja? Ndio ya maana ya neno imenipasa, lazima. Katika Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23, kwa wale mnao kopi, naomba mkopi maandiko yote nataka niwape. Marko sura ya 8 mstari wa 31 hadi mstari wa 32. Marko 8:31 hadi 32. Mmekopi? Luka sura ya 9 mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Tayari. Mathayo sura ya 17 mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Tayari. Marko sura ya 9 mstari wa 30 hadi 32 na Luka sura ya 9 mstari wa 43 mpaka mstari wa 45. Hayo maandiko mkiyasoma yatawaonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo alirejelea ufafanuzi wa yale yatakayompata na itakavyokuwa. Lakini alikuwa anatumia neno imenipasa. Angalia Mathayo 16:21. Biblia inasema maneno haya: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imefanya nini? Kwenda wapi? Na kupata nini? Na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kufanya nini? Na kuuawa, na siku ya tatu kufanya nini? Kufufuka. Nimekusomea moja katika maandiko mengi niliyokuorodheshea uone ilikuwa imempasa, ilikuwa ni lazima. Unaona, Yesu alikuwa na kusudi maalum la kurejea tena na tena kuhusiana na tukio hili, na anaeleza hili mbele ya wanafunzi wake ili kwamba wapate kuamini, ili kwamba wapate kufanya nini? Kuamini. Kwa nini alirudia tena na tena na tena? Nimekupa sababu. Ili wapate kuamini, nitakapotokea wapate kuamini. Kuna mambo ili watu waamini lazima yasemwe tena na tena na tena. Tuko pamoja eh? Kwa nini Yesu alirudia rudia? Na ndiyo, ili wapate kuamini.
Lakini pia ijulikane wazi kuwa alikuwa akiyatoa maisha yake fidia ya wengi, na sio tu wanafunzi wake wapate kuamini, lakini pia ijulikane wazi kuwa alikuwa akiyatoa maisha yake yawe fidia ya wengi na kuleta ukombozi wa mwanadamu. Alikuwa anayatoa maisha yake yawe fidia ya wengi na kuleta ukombozi kwenye maisha ya mwanadamu. Na kwa sentensi hiyo ambayo nimekwambia alirudia mara kwa mara, maadui zake huenda walimsikia, kwa sababu ukirudia kitu mara kwa mara huenda maadui wanasikia, wakasikia. Na ndiyo maana maadui wakajifanya wamekumbuka alivyosema, kwa sababu walikuwepo alipokuwa anasema. Tuko pamoja? Sasa wakaamua kuhakikisha kuwa wanamdhibiti na wanalidhibiti kaburi la Yesu ili wanafunzi wake wasije wakamuiba na kudai amefufuka. Ndio nataka niwaambie, ufufuo sio kitu cha mchezo. Ndio maana shetani alitumia nguvu zake zote kujaribu kuzuia habari za ufufuo. Na kama unasoma maandiko vizuri, sio tu kwamba waliweka walinzi Yesu asifufuke, lakini pia hata alipofufuka walitoa rushwa na kuwazuia walinzi walioliona tukio wasilielezee. Hiyo ni Mathayo 28 nasoma, si ndio? Jinsi ufufuo ulivyokuwa sio kitu cha mchezo. Na hii ndiyo tofauti kati ya imani ya Kikristo na imani nyingine. Mwanzilishi wa imani nyingine zote duniani wako kaburini, na ikiwezekana imebaki mifupa ama hawapo kabisa, ila makaburi yao yapo. Lakini Yesu Kristo, mwanzilishi wa imani hii, analeta tofauti. Hayuko kaburini, ametoka kaburini. Ni kweli alikamatwa, ni kweli alisulubiwa, ni kweli alikufa, na ni kweli alizikwa, lakini pia ni kweli alifufuka siku ya tatu kama alivyosema kwa uaminifu wake. Unaweza kumchapia Bwana makofi ya shangwe.
Nataka nikwambie kuhusu shetani kitu ambacho hukijui. Ukiwa very powerful katika Mungu, hata ukifa bado shetani atakuwa anapambana na kivuli chako. Yaani atakuwa anapambana pamoja na kwamba umekufa, anapambana kuharibu jina lako pamoja na kwamba umekufa. Atakuwa anapambana kuharibu rekodi zako pamoja na kuwa umekufa. Ukiona shetani anafanya namna hiyo, ujue shetani ulipokuwa hai ulimshikisha adabu. Tuko pamoja? Sasa hebu kwanza maneno wanayoyaongelea, wanasema yule mjanja, wakati tayari wameshamuua. Walikuwa wanamaanisha nini? Neno yule mjanja kwa Biblia ya Kiingereza inatumia neno deceiver. Deceiver. Biblia ya Kiyunani inatumia neno planos. P L A N O S, planos. Planos. Neno deceiver ama planos ambayo kwa ujumla yake yana tafsiri mbaya na chafu. Yana tafsiri mbaya na chafu. Kwa mfano, Biblia ya Kiingereza inatumia maneno kama misleader ama seducer. Sasa neno seducer kwenye Biblia ya King James Version limetumika kama mara nne, linamchafua Yesu Kristo. Nataka tuone ufafanuzi wa neno deceiver. Kwa Kiswahili, kwa Biblia ya Kiingereza deceiver, ambayo nyinyi mnasema mjanja, inamaanisha pretender. Kwa Kiingereza pretender, pretender, liar, a liar. Pretender ni mtu anayejifanyisha, lakini linamaanisha muongo, a liar, cheat, cheat, fake, crook, fraud. Umeona maneno yote machafu haya. Kwa Kiswahili vizuri, kwa maneno hayo walikuwa wanamaanisha tapeli, mzushi, mpotoshaji, muongo, msanii, mdanganyifu. Umeona maneno haya? Ila kwenye Biblia yako inatumika neno moja, nani? Mjanja. Lakini walikuwa wanamaanisha maneno hayo mabaya: tapeli, muongo, mzushi, msanii, mpika majungu. Umeelewa? Haya yote wanamzungumzia marehemu. Ndio mjue marehemu Yesu Kristo alipokuwa amefariki, alikuwa amemkomesha shetani, alikuwa amemfix shetani to the maximum. Na ndio maana hata alipokufa bado shetani bado anavimba. Kama leo duniani TB Joshua Belgium, TB Joshua alikuwa amemweka shetani kwenye kona, na ndio maana hata bado amekufa, watu bado wanatengeneza video chafu za kumchafua kwa jinsi shetani anapambana na watu waliodhibiti. Hajaanza leo. Umeona wakati wa Yesu alipokufa, hajaanza leo. Lakini habari njema ni kwamba hakufaulu na wala hatafaulu. Hiyo ni habari njema nataka nikupe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Unaweza kuona shetani jinsi ambavyo anamuita Yesu baada ya kufa, bila kujali Yesu Kristo ana rekodi yake kuwa ni mtu safi, ni mtu mwaminifu, ni mtu mkweli. Jamani, haleluya! Shetani alijaribu kuharibu tabia ya Yesu, na sisi tabia ya Yesu tunaifahamu. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Nataka nikupe tabia ya Yesu Kristo ambaye shetani anahangaika naye kumchafua kwa kumaanisha eti Yesu ana matatizo. Angalia Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6. Biblia Inasemaje? Sikiliza maneno mazuri ya Bwana. Biblia inasemaje? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na nini na nini na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo ni kweli. Yesu Kristo ni mkweli. Yesu Kristo ni mwaminifu. Yesu Kristo ni uzima. Yohana 1 mstari wa 14. Nataka uone tofauti jinsi shetani alivyowatumia wabaya wa Yesu kutaka kumchafua Yesu, wakati Yesu Kristo ni mtu msafi. Jamani, napendaka niwaambieni hivi, ukiwa mtu msafi, mtu yoyote kwa matendo yake hawezi kukuchafua. Piga kelele, mtu mchafu hawezi kunichafua mimi. Ndiyo. Mstari wa 14, Yohana 1:14, maandiko yanasemaje? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona nini? Utukufu wake. Kwa hiyo Yesu hakuwa tu kweli, lakini alionyesha utukufu wake. Huwezi kumuita Yesu fake. Watu wameona utukufu wake, watu wameona utukufu wa Mungu kwenye maisha ya Yesu. Wewe huwezi kutuambia Yesu ni fake. Wewe huwezi kutuambia Yesu ni msanii. Huwezi kutuambia maneno hayo. Yesu ni kweli. Yesu ni uzima, na sisi tumeuona utukufu wake. Tuko pamoja hapo? Vizuri sana. Ufunuo sura ile ya 3, kabla ya Ufunuo, Yohana 16:13. Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yesu ni kweli yote. Ufunuo 3:14. Biblia inasema maneno haya: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Sijui kama mmefika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Yeye aliye nini? Amina. Shahidi aliye mwaminifu wa kweli. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Mwanzo wa kuumba kwa nani? Esema haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Huyo ni nani unamwongelea? Huyo ni nani? Unakubaliana na hao wanasema yule mjanja, yule tapeli, yule mzushi, Kwa muda wako ama Roho Mtakatifu anasema usiache hiyo ngoma, ngoja nikuwekee ngoma yenyewe. Yohana 18 mstari wa 37. Nataka nikusomee Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio mtambo wenyewe wa kazi. Yohana 18 mstari wa 37. Biblia inasemaje? Katika Yohana 18:37, napenda maneno ya Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Msikia sentensi hiyo? Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Hiyo sentensi inaonyesha na kuthibitisha Yesu Kristo alikuwa anajua kwa nini amezaliwa. Tuko pamoja mpaka hapo?
Yesu alikuja duniani kushuhudia kweli. Huwezi kusema Yesu ni mdanganyifu. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Anajua kusudi lake la kuwepo duniani. Anamwambia wewe Pilato, mimi nilikuja kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya nimekuja ili niishuhudie kweli. Wow. Mungu akupe neema ujue kwa nini uko hai. Mungu akupe neema ujue kwa nini uko hai. Mungu akupe neema ujue kwa nini ulee familia. Unajua ukijua kwa nini uko hai, kwa nini ulee familia, utajua nini kinakulazimu kufanya. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana kabisa. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo nakwambia Yesu Kristo kusulubiwa haikuwa bahati mbaya, ni mpango. Na ndio maana hata alipokuwa anakufa hivi kweli, mimi nasema kila siku, mimi ningekuwa ndo nahusika kumdhibiti Yesu, ningetuliza akili zangu vizuri mpaka leo Yesu tungekuwa naye hapa. Umeelewa? Shetani hana akili. Kwa sababu Yesu Kristo ilikuwa inamlazimu afe, sio? Mimi ningehakikisha Yesu hauawi. Sijui kama unanielewa. Inahitaji ufikirie sana kunielewa. Ili kuzuia mwanadamu asikombolewe, ningehakikisha Yesu hauawi. Ningetoa hadi ulinzi. Usingekombolewa wewe. Yaani Yesu angekutana na kichwa kama hiki, usingekombolewa nakwambia. Lakini Yesu alikutana na kichwa cha shetani ambaye hafikiri vizuri, alifikiri akimuua ndiye anamkomoa. Wamempeleka Yesu msalabani. Hebu angalia mtu huyu, wanajua wanamkomesha, si ndio? Yesu yuko pale msalabani anapangilia vitu vyake. Mimi ningesema mshushe, mshushe, si kama unanielewa. Lakini shetani hana akili. Yesu yuko pale anakaribia kufariki, anamwambia Yohana, mwangalie mama yako, mama, mwangalie mwanao, huyu anakufa. Sijui kama unanipata. Alafu anasema wale wote walionitendea mabaya, wanaoniua leo, nimewasamehe. Mimi ningesema mshushe. Unajua Biblia inasema walipokuwa wamempeleka msalabani walikuwa wanamkomoa, si ndio? Wakati Biblia inasema Yesu Kristo alipanda msalabani kwa mikogo. Yaani wao wanajua wanamkomoa, Yesu anafanya mikogo. Na ndio maana alipokuwepo pale kuna mwizi mmoja na mwingine, mmoja ananyenyekea. Yesu anamwambia usiwe na wasiwasi, utakuwa na mimi leo peponi. Jamani, huyu mtu lazima azuiliwe huyu. Huyu anaonekana huyu mtu sio wa kawaida, lakini shetani yuko pale, katoa macho, anasema lazima mtu atakufa hapa. Yesu anasema wewe mwizi, tunaondoka na wewe peponi. Wewe unayelopoka lopoka imekula kwako, utapambana na hali yako. Alafu baadaye anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sikiliza nikwambie, ukitaka kufufuka lazima uwe una uhakika roho yako inakuwa mikononi mwa Mungu. Unaweka roho yako mikononi mwa Mungu. Kama unataka urudi tena, kama unataka uwe hai tena, lazima uwe una uhakika roho yako inaenda mikononi mwa Mungu. Kama unapenda hiyo, sema fire, sema fire. Baba, roho yangu. Ndio maana Roho Mtakatifu akaniambia rudi madhabahuni utulie. Nimerudi kutulia. Jamani, haleluya. Kasema rudi utulie, wewe hili ninapokuona wewe. Yule mjanja alisema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Yohana 11:24 mpaka 25. Yohana 11 mstari wa 24 hadi 25. Tumefika? Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo nini na nini? Mimi ndio huo nini na nini? Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa. Huwezi kumwekea mipaka mwanaume mwenye funguo na mamlaka ya mauti na kuzimu. Huwezi kumwekea mipaka. Huwezi kumwekea mipaka mwanaume Yesu mwenye funguo za mauti na nini na kuzimu. Huwezi kumwekea mipaka. Angalia Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Mimi ningependa hapo kanisa zima msome, niwasikilize. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Maandiko yanasemaje? Twende. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Break. Akisema, toa sauti. Akisema, nimekuja nikwambie Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Madaktari wamesema jambo hili litakuchukua uhai wako. Nimekuja nikwambie, anasemaje Yesu? Wachawi wanasema hautatoboa. Nimekuja nikwambie Yesu anasemaje? Hali za maisha zinaongea negative kuhusu wewe. Nimekuja nikwambieje? Naam. Naam. Wala maisha usiyaogope kwa jina la Yesu. Alafu anasemaje? My God, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Maana yake ni kwamba Yesu akifanya kitu hakuna mtu mwingine anaweza kufanya. Aliipa bahari mpaka isivuke kuja nchi kavu. Umewahi kuona kuna kitu pale linazuia kwenda Ikulu? Hamna, si ndio? Watu wa Ikulu wana amani, si ndio? Na bahari ina amani. Kuna mtu aliweka mpaka, maji ya bahari yaishie pale, nchi kavu ianzie pale. Yesu anaposema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, anamaanisha kila jambo akilifanya hakuna binadamu anaweza kulifanya. Tuko pamoja mpaka hapo? Akifanya amefanya. Wewe angalia haka kanisa ketu kwa mawazo, pamejaa nguzo kila mahali. Lakini umewahi kuona wingu lina nguzo? Umewahi kuona kwamba siku moja litakuangukia? Yesu alisema iliwepo anga, lakini umewahi kuwaza wingu halina nguzo hata moja. Mwandishi wa Zaburi anasema Mungu ni anatisha, ameisimamisha wingu, ameisimamisha mbingu bila nguzo. Mungu hahitaji nguzo, neno lake ni nguzo. Atasema na hali yako utasimama sawasawa, atasema na mazingira yako utasimama sawasawa, atasema na ratiba yako itatimia sawasawa, atasema na hali yako itabadilika sawasawa. Neno lake ni nguzo. Atasimika neno lake kwenye hali yako, mambo yako hayataharibika kwa jina la Yesu. Atasimika ahadi yake kwako, mambo yako hayataharibika kwa jina la Yesu. Akisema iwe nuru, Atazimika leo. Yesu alifufuka. Kufufuka kwake kunatoa ujumbe kuwa hakuna kitu wala mtu anaweza kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako. Tarudia hiyo sentensi. Yesu Kristo alipofufuka, kufufuka kwake kunatoa ujumbe ya kuwa hakuna kitu wala mtu anaweza kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kama vile jinsi walivyoshindwa kuzuia kusudi la Mungu la kufufuka kwake Yesu Kristo, ndivyo ambavyo watashindwa kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hawataweza. Nasema hawataweza. Nasema hawataweza. Nasema hawataweza. Mungu ni mwenye nguvu ya kufufua, anaweza kuondoa lolote lile lililokufa maishani mwetu na kurudisha uhai. Ana huo uwezo. Tumeona katika Yohana 11 mstari wa 24 na 25. Yohana anaandika, alifariki Lazaro. Siku ya nne Kristo Yesu akaenda msibani. Martha akasema, Bwana, ninajua una uwezo wa kumfufua ndugu yangu, ila utamfufua siku ya mwisho. Yesu akasema, wewe hujui unaongea na nani? Mimi ndiyo huo ufufuo. Jamani, haleluya! Yesu ndiyo huo nini? Ufufuo. Anafufua lolote lililokufa, anakurudishia uhai, anabadilisha huzuni inakuwa furaha, anabadilisha maombolezo yanakuwa machezo. Huyo ni Yesu. Walinzi walitumwa na serikali kuzuia Yesu asifufuke, si ndio? Wakalinda pale. Jinsi ambavyo walikuwa wamemchukia Yesu, sio tu kwamba walimuua, lakini walimsema vibaya. Na sio tu kwamba walimsema vibaya, lakini pia walikuwa hawataki tena afufuke. Ndio wanadamu. Wanadamu wana chuki za ajabu. Wamemuua kwa ila wanamsema vibaya, lakini wanamzuia asifufuke. Nataka niwaambie hivi, hakuna mtu yeyote hapa duniani anaweza kushindana na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yako, wapende wasipende, wanune wasinune, kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yako. Kama kusudi la Mungu wewe ufanikiwe, utafanikiwa katikati yao. Yaani wataendelea kusonya mpaka mate yataisha mdomoni, lakini kusudi la Mungu litatimia maishani mwako. Kusudi la Mungu litatimia maishani mwako. Hakuna wa kuzuia, hayupo wa kuzuia, hawezi mtu kuzuia. Kusudi la Mungu litatimia maishani mwako. Walizuia kaburi lile, wakazuia watu wasipite, wakaweka ulinzi mkali, hawataki Yesu afufuke. Wanasema yule mjanja, ule uongo wa mwanzo tukiuacha huu wa mwisho utakuwa na nguvu kuliko ule wa kwanza. Hakuna mtu anaweza kuzuia nguvu ya ufufuo. Nataka niongee na mtu hapa, kama mambo yako hayako sawa, tutayaweka sawa, tutayaweka sawa. Unasema mchungaji, utayaweka sawa kwa namna gani? Iko nguvu ya ufufuo, iko nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo ni nguvu ya matumaini. Nataka nikuhakikishie, hawajakuweza bado, hawajakuharibia bado, hawajakuzuia bado, hawajakushika bado. Iko nguvu.
Mpaka wamekaa pale walinzi hao akili mbovu wakazuia. Biblia inasema pande zote, pande zote. Ngoja nikwambie, mwanadamu hawezi kuzuia pande zote, kwa sababu mwanadamu sio Mungu. Hakuna mtu atakuzuia wewe pande zote, kwa sababu mtu huyo sio Mungu. Ni Mungu pekee ndiye anaweza kuzuia pande zote. Hapa penyi, hapa penyi, hadi kuniomba msamaha, atajua mimi ni mshirikina. Amekwama, amekwama. Umesikia? Piga kelele, tumtumie dude. Najua dude lenyewe utalijua. Ukisoma Biblia yako vizuri katika Mathayo 28, wakati wamelinda kaburi kila mahali pande zote, kuna mahali walikuwa hawajalinda, walikuwa wameshindwa kulinda juu. Umenipata? Pande zote wamelinda ila juu. Sijui kama unanielewa. Wamelinda zote ila juu. Wamesahau. Umeelewa? Mtu hawezi kulinda juu. Na ukisoma Biblia yako vizuri unaona malaika alitokea. Sijui kama unanielewa. Nenda polepole ili unielewe. Hilo ndio dude tutawatumia wanaokupinga. Tutawatumia malaika la ufufuo kwa jina la Yesu, ambalo likishuka watashangaa, watazimia mpaka washangae kwa jina la Yesu. Namtangazia mtu, msaada wako hautatoka kushoto wala kulia, msaada wako utatoka juu, ulinda wako utashuka kutoka juu, baraka yako itashuka kutoka juu, neema yako itashuka kutoka juu, mabadiliko yako yatashuka kutoka juu. Ni kweli wamezuia kushoto na kulia, wamezuia kushoto na kulia, wamezuia mbele na nyuma, ni kweli, lakini nataka nikwambie mbinguni kuko wazi kwa jina la Yesu. Tunawatumia dude asubuhi ya leo. Acha malaika lishuke kwa jina la Yesu. Acha malaika ashuke kwa jina la Yesu. Acha malaika ashuke kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema tuma dude. Biblia inasema malaika lilishuka kutoka juu likatua pale kaburini, bonge la jitu. Alafu najua walikuwa wamegonga muhuri, wamezuia mtu akigusa anaiharibu serikali, kwa sababu unajua wale watu wa TRA wanaopitaga kwenye maduka, mnawajuaga wale, kama duka lako halina leseni huwa kuna makufuli ya TRA wanayafunga. Ukija kulivunja umeiharibu serikali. Si kama mnajua kitu kama hicho. Sasa na wenyewe waliweka alama ya namna hiyo kwamba mtu yeyote atakayetoa hapo jiwe ameiharibu serikali, na mtu anayeharibu serikali hajawahi kuwa salama. Lakini nataka nikwambie leo tutaiharibu serikali, kwa sababu litakuja dude litaiharibu serikali, na serikali haitafanya kitu chochote kwa jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie malaika atashuka ataharibu serikali na watakaa kimya kwa jina la Yesu. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Ngoja nikwambie, kuna hali zinawapata watu zinahitaji nguvu ya ziada kuwatoa kwenye hiyo hali. Kuna mazingira yanawapata watu yanahitaji watu wenye mamlaka ya kipekee kuja kuharibu hiyo hali, na malaika ataharibu hiyo hali kwa jina la Yesu. Ataiharibu hiyo hali kwa jina la Yesu. Akashuka malaika akatua pale. Biblia inasema mwanga wake wale walinzi walipomwona wakazimia. Malaika akasema, sasa hivi sina mpango na nyinyi. Kuna mwanaume yuko humu anatakiwa kwenda kufanya mkutano wa injili Galilaya. Nimekuja kuhakikisha anatoka. Biblia inaniambia akalibingirisha jiwe. Malaika huyu mmoja, jiwe lililowekwa na umati wa maaskari, malaika huyu mmoja akalibingirisha jiwe, alafu akalikalia. Napenda mambo hayo. Yesu Kristo alipoona jiwe limebingirishwa na kukaliwa, Yesu akainuka akaondoka zake, hata kuongea na malaika chochote, akaondoka Galilaya, maana ndipo alipokwambia watamuona, si ndio? Akasema tuonane Galilaya, yaani siku ya tatu nitafariki, Nikifufuka siku ya tatu nitaonana na ninyi kwenye mkutano wa Injili Galilaya. Watu wanasema hatujawahi kuona mtu akifa na kurudi. Hujawahi kuona. Wakristo tuna huo upako. Yesu ana huo upako. Mungu ana huo upako. Huwezi kupata huo upako sehemu nyingine. Hii ni dini ya kipekee. Mwanzilishi wake hayuko kaburini, amepaa mbinguni na wala hajawahi rudishwa. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Hebu sema fire.